Haya bwana, sasa tulikuja huku kumtembelea wale ambao bi mkubwa ambaye amemganda kijana wa miaka 23. Bi mkubwa ulisema miaka 50 au zaidi ya 50?
Mimi nina miaka 50.
Watu wanasema pale bwana umepunguza miaka.
Hapana, ndo miaka yangu. Siwezi, hiyo ndo miaka yangu.
Hebu tuambie ukweli. Haijazidi hapo?
Hapana, haijazidi.
Wanasema bwana, mbona una muonekano wa zaidi ya 60?
Ah, kwani wao ndo wamenizaa mpaka wanipangie wao miaka 60? Mimi nina miaka 50 bwana.
Haya bwana, sasa tukawa tumekuja hapa tuseme kwamba kinaendelea kitu gani na tumkute yule kijana kwamba alisema kwamba ataenda hata serikali za mitaa nini kushtaki, au yule alisema kaka yake anarudi wiki hii, huenda akafukuzwa bi mkubwa akarudishwa mkoani. Sasa tumefika hapa tumemkuta bi mkubwa peke yake, mazingira kama haya hapa tunavyoona nyumbani kwake. Sasa atatuambia kwa nini yuko peke yake. Tumemuuliza hapa yule kijana yuko wapi. Kuna vitu ambavyo ametuambia, na maana na sisi tulikuwa hatuna mawasiliano na bibi hapa. Kwa sababu sisi tulikuwa tunawasiliana na yule kijana. Sasa naye kijana hatujawasiliana naye mpaka tumekuja hapa. Kwa hiyo bi mkubwa ndo atuambie kijana yuko wapi na kwa nini hayupo na kuna nini kinachoendelea, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ametuambia. Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba bwana,
Maana nimeanza bila hata kukusalimia.
habari za siku.
Salama.
Hatujaonana tangu siku zile.
Ndio. Tukasema labda leo tukija hapo tunakukosa, haupo tena, umeshaondoka.
Nitaenda wapi ndugu yangu? Sina hata mwenyeji. Bwana mwenyewe ndo huyo kanikimbia. Hata sielewi kaenda wapi. Siku hiyo ametoka tu. Kuna maneno kidogo tulizungumza humo, nikaona kwamba kama vile hayajampendeza, na mimi majibu aliyonipa basi tukajibishana jibishana tu pale basi. Alivyotoka ndo katoka, hajarudi tena mpaka sasa hivi.
Siku ya ngapi hajarudi nyumbani?
Leo ni kama siku ya 4 hivi hajarudi nyumbani.
Kaka yake huyu ambaye anasema kwamba ndo ambaye mwenye chumba, na yeye alisema sio chumba cha kwake, ni kweli?
Sio kweli, chumba ni cha kwake yeye mwenyewe. Na huyo kakake mwenyewe sijamuona mpaka sasa hivi, hata sura yake siijui. Sasa sijui kwa sababu mimi simfahamu, inawezekana alikuja akanichungulia chungulia hapa, wamekutana wenyewe wakaongea huko, akaamua waingie mitini, siwezi kujua. Lakini kusema ukweli ameondoka, hata sijui kama kanikimbia mimi au kama ndo katoka tu kapata kazi huko, ameamua bane tu huko kimya, sielewi.
Na sio kawaida labda kuondoka hajarudi, hajakutembelea hapa nyumbani, kwa sababu alisema halali hapo.
Huwa akienda huko anakolala asubuhi lazima amke aje pale. Kama kuna chai nimepika anakunywa, anaondoka zake. Naenda kwenye mihangaiko yangu naambia sawa. Ingawa kama vile namforce kuongea. Yeye hapendi kuongea, lakini nakuwa kama namforce kwa sababu watu mkikaa pamoja lazima mtaongea. Mimi ndo namlazimisha aongee. Lakini sasa kwa kitendo alichokifanya kwamba yeye kama yeye ndo anaona kunikimbia mimi ndo kafaulu, yani hapo ndo kaharibu kabisa. Kaharibu kwa sababu mimi siwezi kumwacha. Kwa sababu nampenda, siwezi kumwacha. Na hata namwambia huko kwa aliko kama nasikia I love you, I love you. Nampenda na bora angekaa chini.
Hebu rudia tena hapo kwenye I love you.
Yaani nampenda, namwambia I love you. Yaani amenijaa kwenye moyo, siwezi kumwacha. Watakao sema na waseme, lakini mimi pale nimefika. Bado hata penzi lenyewe sijalijua likoje, lakini mimi nimempenda tu hata kwa muonekano wake. Lakini yeye kanikimbia, pamoja na kuwa kakimbia. Nilikuta hela pale mezani 50,000. Lakini hiyo 50,000 yenyewe hata namna ya kuitumia sielewi nitumie vipi. Sababu ukienda ukiulizia chakula dukani wanavyouza, ukienda na 10,000 hairudi hata change. Kwa hiyo sasa sijui atakaa kwa muda gani huko.
Ili mambo ya matumizi yaende sawa.
Sijajua atakaa kwa muda gani. Lakini mimi kakimbia kaniachia chumba. Akae huko lakini ajue mimi nipo. Siondoki. Ni bora angekaa chini tukaelewana ili tuweze kuyasawazisha, tukubaliane kwamba kipi cha kufanya. Pengine hata mimi mwenyewe ningekubali kurudi.
Yaani asingekukimbia.
Asingenikimbia, yani yeye angefanya tu
Sasa mbona alikuwa anaongea? Wewe unasema aongee mchini mkubali yaishe, wakati mbona ameongea yameisha mpaka tumekuja sisi bado hutaki kuondoka.
Kuna vitu ambavyo alikuwa amenichanganya navyo. Kwa sababu yule ni kijana anaongea ongea ovyo sana. Kwa hiyo akiongea ongea ovyo sana na mimi ngoja nimkomeshe. Kama yeye anajifanya mjanja, kilichomtuma apekenywe pekenywe kwenye yale manani, kwenye hizo nani, kwenye hizo chatting, sijui chati za kwenye masimu hizo. Kwa sababu unaweza ukaingia mle kwenye ile mitandao alafu ukakumbana na vitu vingi, sio hivyo tu. Unaweza ukajua yule ni binadamu, kumbe sio binadamu. Sasa yeye alivyokuja anasema Jesus, nimekutana na jini nini? Maana
Hapa wakati anakupokea.
alivyosimama kule akasema mbona mimi hata wewe ndo nani sijui ananitaja jina. Nikamwambia ndo mimi ndio. Wewe ulifikiri ni nani? Picha umeiangalia ndo mimi.
Sasa haya bi mkubwa, unasema kwamba hapa alipokukimbia ndo kwanza kama ndo amechochea moto.
Jesus.
Sasa unataka ufanyaje fanyaje?
Mimi najua mwenyewe nitakachofanya. Wewe unafikiri nitakutajia kwamba nafanya nini? Siwezi kukutajia na simtumii watu wala nini. Lakini atakaa huko, atakaa kwa muda gani? Kwa sababu mabegi yake ya nguo yako humo humo ndani. Ina maana ataenda kununua kwenye mitumba huko nguo za kuvaa. Si lazima atarudi pale. Atarudi tu. Na akirudi pengine anaweza akarudi mambo yakakaa sawa.
Yaani akakaje sawa?
Tukaelewana.
Kwamba huko alipo huko labda unamshauri wewe rudi kaishi naye tu bibi.
Inawezekana ikawa hivyo.
Unahisi kama kuna upendo nao sasa hivi?
Bado ni mapema sana kugundua kwamba ule upendo aliokuwa ananionyesha kwenye mawasiliano mle ni upo kweli au ndo umeyayuka, siwezi kujua. Lakini kwa muonekano wake saa zingine anaweza akawa tu ananiangalia kwa kuniiba tu hivi, ananiangalia nafanyaje, lakini mimi
Nakuogopa kukuangalia.
anaogopa kuniangalia.
Watu wanafika mbali sana baada ya kuona yale mahojiano, wanasema bibi huenda hata kuna ushirikina hivi. Kwa nini unamng'ang'ania kijana? Unataka umpe nini?
Hapana, mimi sina ushirikina, nina Mungu sana mimi. Na ibada nyingi sana. Ushirikina hautasaidia kitu. Mapenzi ya kutumia ndumba hayadumu. Lakini upendo kama umetoka kwa Mwenyezi Mungu unadumu. Kwa nini wenzetu kwa mfano kama hivi maskini kwa maskini wanabebana kwa muda mrefu sana. Lakini wewe olewa na tajiri uone kama maisha yako yatakaa sawa. Maisha hayawezi kuwa sawa.
Bibi mkubwa, unatufundisha vitu vizuri.
Maskini kwa maskini wanadumu.
Na wewe umempenda vizuri kabisa na wala hutaki kutumia ndumba wala nini.
Sina ndumba yoyote. Ila bado nafikiria kwamba vitu kama hivi, yeye kweli alinipenda kweli au ni bla bla tu za mjini hizi?
Anasema wewe picha ulizoziweka mtandaoni na ambavyo wanakuona wewe tofauti.
Hapana, picha ni hizo hizo tu. Picha ni hiyo hiyo tu. Labda aliangalia vibaya. Picha zimetoka tofauti, lakini picha zangu ni hizo hizo tu. Hakuna picha zingine tofauti. Na mimi sinaga tabia zile za kuingia kwenye masaluni labda kwamba nilienda nikajiremba, nikavaa mawigi, nikafanya nini, hapana. Ehe. Pengine labda ndo hao vijana ambao wako mjini kazi kuhangaika hangaika tu, mara kaingia hapa katoka, kaingia hapa katoka. Sasa alivyoingia kwangu mimi kama vile kalikuwa. Sasa anashindwa namna ya kujitoa. Anashindwa namna ya kujitoa. Lakini huku aliko ni bora angerudi tu tukazungumza ili tuyaweke sawa. Pengine ningesikia hata huo ushauri wake anataka nifanye nini mimi. Lakini kunikimbia kwake amejiharibia. Amejiharibia.
Sasa ikitokea labda watu wanasema bwana bi mkubwa wewe, kwa heshima ambayo upo nayo, hatutamani kusikia labda unaendelea kumpenda huyu kijana, unataka kuishi naye, kufunga naye ndoa. Bwana sisi tunakutafutia kikazi kidogo ukifanye au mtaji kidogo ufanye, waachane na huyo kijana. Utakuwa tayari?
Hayo mambo hapana bwana. Mambo ya kunitafutia, mnitafutie mtaji nyinyi, kwani mimi mmeona nilikuja kuomba msaada huku mimi? Mimi sikuja kuomba msaada. Kule nilikotoka nilikuwa na shughuli zangu. Lakini baada ya kuona nimepata mtu wa kunipokea huku nikaja mimi na nauli ametuma yeye mwenyewe. Yeye ndo aliyosema nataka nikutumie nauli uje. Sasa leo inakuwaje mniambie mnataka kunipa msaada? Kwani mmesikia mimi nimekuwa omba omba?
Mimi sio omba omba. Yaani yeye arudi tu huko, tukae tuyazungumze, tuyamalize, tufikie mwafaka. Hapo ndo yatakaa sawa, lakini kunikimbia kwake hakusaidii kitu. Yeah.
Sasa ikatokea kwamba hivi alipotokomea, alipopotea, akawa hasirudi tena, chumba kikawa ndo tayari kimekuwa cha kwako hivyo. Mwenye nyumba akasema bwana, nikabidhi chumba changu, labda kodi imeshindwa kuendelea kulipa, itakuwaje?
Sijajua ni hapo yatakapokuwa yamefikia hivyo. Hapa ni mapema sana kwa sababu sina mtazamo wa aina yote kwamba labda pengine nitafanya nini au nitafute kazi nifanye. Hapana, namsubiria. Namsubiria kwanza, nikiona mwezi umekatika hapo sasa ndo nitapata wazo lingine. Na sijajua kama kodi ameacha ya miezi mingapi pale.
Mwenye nyumba hajaongea chochote.
Mwenye nyumba hajaingilia chochote. Yeye aliambiwa tu mgeni huyu, mgeni wangu amekuja, ametoka mkoa. Basi zaidi ya hapo hakuna mambo ya kuulizana kwa sababu mimi mwenyewe niko busy, niko kivyangu vyangu tu. Saa zote tu nipo tu. Kimaliza shughuli zangu za kupika, nimekula, nimeingia ndani, nimekaa kimya basi.
Mwali utoki nje.
Wallahi sijawa mwali bado. Takuwaje mwali wakati niko peke yangu, utajiitaje mwali? Mwali niko ndani kama ndoa imepita. Lakini ndoa haijapita utajiitaje mwali?
Sasa ndo kama hivyo, yani kwamba ujishughulishi na kitu, wewe ni kupika, kula, umekaa ndani. Bwana amekuja amekuletea
Chia hela kaniachia pale. Ingekuwa kama kweli amenikimbia hanihitaji, ile hela ameiacha ya nini? Kaniachia ile hela.
labda ndio ya kuanzia maisha, amekwambia labda wakuachie hiyo 50,000 au kama utaamua kuondoka kwenda nyumbani bana uende.
Sasa nikitaka kwenda nyumbani hiyo 50,000 itanisaidia kweli? Wewe unavyofikiria. Hapa mpaka Arusha hiyo 50,000 inatosha? Nikaacha 50,000 kama 50 na siku ya bado ametoka tu asubuhi asubuhi. Kwa hiyo pale nipunguze ile hela, afanye maandalizi, nilijua narudi.
Sasa yeye alikuachia hela nyingi, alikupa hela nauli ukakataa.
Sasa bwana wewe ukinipeleka huko unanipeleka mbio sana. Wewe mtu nimefika tu hata wiki haijaisha mara anipe nauli nirudi kivipi? Wewe unaona inawezekana kweli? Haiwezekani. Ghafla ghafla tu, kwani umeshtukia nini? Umeniona mimi nimegeuka kuwa mzimu? Huwezi kunifanyia hivyo.
Kaona ni bibi yake bwana.
Sawa, hata kama ni bibi basi hivyo hivyo aite bibi, lakini sio kunifukuza ghafla ghafla kama vile mkimbizi sina haki ya kuishi hapa Tanzania. Hayo sijayapenda mimi.
Kwa hiyo upo tayari kukuita bibi na swala la ndoa basi liwe limeisha.
Wewe usiniingilie huko. Haya mambo hayakuhusu. Umesikia? Wewe niulize tu maswala mengine. Haya mambo hayakuhusu, yaache tu kama alivyo. Mimi ninachofikiria najua mwenyewe nafikiria nini. Najua nafikiria nini mwenyewe. Kwa hiyo haya maswala hayakuhusu, wewe yaache tu kama alivyo. Mimi nitaendelea tu kumtafuta mtu wangu mpaka nihakikishe amerudi. Atarudi kwa sababu kila kitu kiko mle ndani. Hata huyo mwenye nyumba atasema anataka chumba chake akifunga, na kifungaje kile chumba? Na yeye aliambiwa huyu ni mgeni wangu, amtafute yeye huyo huyo alionileta pale akaniweka ndo amtafute. Lakini sio anifuate mimi aniambie nataka chumba changu. Mimi ni mgeni tu.
Haya, wa ndugu zako waje kutafuta baada ya kuona labda video hii mtandaoni?
Hawajanitafuta, wananipigia simu lakini sijapokea. Sijapokea, napokea alafu niwaambie nini? Si niliwaaga naenda Dar es Salaam. Unaenda kufanya nini? Naenda kuanza maisha. Ndio nilivyowaambia. Kuna wengine wanajua kama nimekuja mimi nimepata mchumba huku. Kwa hiyo mambo ya kuniojioji tena, vipi huko nini, hawaniulizi. Hawawezi kuniuliza hivyo. Mimi nitawapa taarifa kwamba kitu gani kinaendelea, lakini wao wakunipigia simu waanze kunioji hawawezi.
Kwa hiyo simu sasa hivi zinapigwa lakini huzipokei.
Sasa napokea niongee nini? Nikiongea salamu tu mzima mzima basi. Zaidi hapo sina la kuongea nao.
Haya bwana, lakini watu wanasema bwana, ulisema kitu kimoja. Kwa mwanamke mwenye umri mkubwa kuolewa na mwanaume mdogo inakuwa kama ni tatizo, lakini kwa mwanaume kuwa na umri mkubwa kumwoa binti mdogo ni swala la kawaida.
Nilizungumza hivyo kwamba mwanamume mtu mzima, kama kipindi fulani nilisikiaga Babu wa miaka mingapi? Wa miaka 90, sijui miaka 90 ile, kaoa binti wa miaka 16. Imekubalika. Sasa leo hii mvulana akienda akioa mtu mzima linakuwa tangazo na watu wanapinga, wanapinga kulikoni? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini tusiende sawa? Mnasema nani usawa, usawa uko wapi? Yaani hilo wanafanya kosa sana.
Watu wanakuwa wanajiuliza kwamba bwana, mwanamke inafika umri inafika kimo, kwenye swala la kuzaa linakata. Sasa je, familia itaendelea hapo? Watu ndio wanapouliza hapo maswali kwamba sawa, haya ndio itakuwa ni sawa kuoa mtu mzima, kwenye kuendeleza familia itakuwaje?
Ni makubaliano yenu wenyewe. Sio wewe usisikilize ya watu. Ukisikiliza ya walimwengu huwezi kufanya lako. Huwezi kufanya jambo lako likakaa sawa. Ukisikiliza ya walimwengu. Sasa wewe sikiliza ya walimwengu afu uone kama utaenda mahali pazuri. Anaweza akaja hata shoga yako, shoga yako kabisa akaja, bwana wewe hivi na hivi hivi na hivi. Sasa mfuate kama hujapotea. Wewe tizama nafsi yako inaamua vipi.
Wewe shoga yako umeshauriana naye? Maana wanawake kwa kushauriana na mashoga zao.
Sina hata shoga mimi tangu nimekuja hapa. Shoga wa nini ataniharibia mimi? Nikiwa na shoga mimi akimpenda yule je, alafu itakuwaje? Si itakuwa so.
Yaani shoga yako akakubadilisha tena.
Anaweza kanigeuzia kibao, alafu mimi nitakufa mimi. Kwa hiyo sina hata ushoga, sina nini.
Hivi umesema swala la kwamba utakufa. Ina maana ushai kuwaza kujiua kisa mapenzi?
Sijawahi kuwaza kujiua kwa ajili ya mapenzi, ila kwa sababu sijawahi kupenda nikapitiliza. Mapenzi ya kupenda mpaka ukapitiliza, unasema mimi bila yeye nitakufa. Mimi hayo hapana. Sijawahi kuwa hivyo. Labda litokee kwa sasa hivi kwenye utu uzima, au ndio litokee, wacha litokee tu. Nione na mie kwamba nitakufa bila kuwa na yule kijana au nitakuwaje. Maana wengine wanakuwa machizi. Lakini mimi hapana. Sijawahi kufikia hivyo. Sijui kwa sasa hivi. Na mimi nashangaa kwa nini nimempenda yule kijana. Najiuliza nimempenda pendaje?
Kitu hapo. Na roho inakutafuta na hisi.
Kuna kitu kinanisumbua. Nimempendaje? Yeye anasema tena hanitaki tena. Na mimi ndo najiuliza, mbona yeye mwenyewe ndo alisema ananipenda na kwenye simu malavulavu kibao.
Watu wanajiuliza kwamba hata video call kwamba eti mnaongea, mnashindwa kuongea video call WhatsApp, kwamba haya mnawasiliana na mtu, mna chat, mnatumiana picha. Unasema picha yeye alikuwa anaziona ni tofauti. Lakini sasa watu wanajiuliza kwani kwenye video call hamjawahi kupigana video call mkaonana hivi?
Tulikuwa tunaongea tu hivi kwenye video call, sijui sasa kama picha inatoka tokaje. Mimi sielewi inatoka tokaje kwenye call. Kwenye hiyo video call sielewi inatoka tokaje. Lakini sijawahi kufanya hivyo. Hatujawahi kupigiana hivyo.
Kupigana video call.
Hiyo ya kuonana kwa kuonana hivi. Hapana. Pengine tungefanya hivyo haya yote yasingetokea. Kwa sababu kama tungekuwa tunaonana hivi uso kwa uso, yasingetokea. Kwa sababu mimi sinaga tabia kwenda saluni kujipamba kufanya nini ili mwanaume anione vizuri. Nataka vile vile jinsi nilivyo mwanaume kama ananipenda anipende. Na ndio maana hata nilivyofunga safari kuja huku moja kwa moja, nimefika hapa nikasemaje, yes, nakwenda kukutana na mchumba wangu mpya. Sikuwa na wasiwasi wala nini. Sasa natoka huko nafika tu hapa from where? Mimi bwana wewe mimi sikutaki urudi kwenu, rudi kwenu. Narudi kwenu naanzaanzaje kurudi nyuma tena? Narudi kivipi? Yaani lazima tukae chini, tuyajenge, tuongee, tukubaliane. Narudi kivipi? Huwezi tu kaniambia tu fungasha urudi. Narudi kufanya nini? Wewe si ulinitumia nauli wewe mwenyewe nikaja. Sasa leo tena uniambie nirudi, nirudi.
Hapa kwa mtihani. Bibi tunaona hapa bwana, unaongea maneno fulani hivi ya Kiingereza unachanganya. Hebu tuma salamu kwa Kiingereza kidogo kwa huyo bwana wako ambao unamtaka.
Hapana, hapana, siwezi. Hapana. Ya kusema hapana, siwezi kusema. Siwezi kusema bwana.
Ila elimu ipo.
You, I miss you. I miss you my dear wangu.
Ila Kiingereza kipo kumbe. Yaani elimu ipo pia.
Kiasi. Elimu ipo kwa Kiswahili, sio kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ipo. Sasa mimi ninachosema, huyu kijana huyu arudi tu tukubaliane naye. Akae tuzungumze tukubaliane. Lakini bila hivyo, nitamwenyesha huyu, labda ahame jiji aondoke. Sasa alisema atakwenda kwao, nitakwenda nyumbani mimi nikawachukue wakubwa wenzie aje azungumze nao. Sasa kama atakuwa ameenda huko aende akawalete tu. Kwani mimi naogopa? Aende akawalete tu. Na atashangaa, si ajabu anaweza akatoka huko akaja nao, akafika pale akashangaa, huyu ndio mkamwana wetu. Karibu mkamwana wetu, karibu. Akashangaa ananifurahia yeye ananikasirikia. Mungu anaweza akaweka miujiza.
Yeah, ni kweli. Na wewe ndio unaamini kwenye Mungu?
Mimi naamini kwenye Mungu sana sana. Haya masuala ya kusema kwamba mimi nimeshakuwa mtu mzima, pengine yeye atahitaji familia, anataka watoto. Hapana, yale ni makubaliano yetu. Kwani watu wazima si mna mbona kuna watu wengi tu au mashuga mami mami au huwa hamuwaoni mkawasema mje mshangae kwangu tu
Miaka 50 mbona midogo?
Au kwa sababu mimi nimetokea kijijini huko, lakini ningekuwa hapa hapa mjini hayo yote mngeyajua. Yasingefika kote. Kwa hata yeye mwenyewe pia akafanya makosa sana, ni kwenda kuwaita nyinyi hapa na kuliweka wazi hadharani mtandaoni kila mtu anione kwamba mimi nimemng'ang'ania. Yaani hapo ndo amejichimbia. Yaani hey, yani arudi tu huko aliko.
Na wewe utaganda kweli.
Arudi tu aje hapa tuelewane. Kunikimbia kwake hakusaidii kitu. Arudi tu tuje tuelewane. Mimi siwezi kukubali.
Basi sawa, basi ina maana mawasiliano yako tulikuwa hatuna. Utatuachia mawasiliano yako ili tujue kwamba utuambie siku ambayo atarudi, kama akirudi utupe taarifa.
Sawa sawa, hamna shida. Nitawapatia tu.
Haya bwana, sho.
Lakini yani arudi tu. Nimemisi sana. Nimemisi tu, yani ile kuingia tu na kutoka hivi anavozunguka kaenda huku karudi. Kweli nampenda. Arudi tu, nimemshamzoea kwa muda mfupi, nishamzoea tayari.
Sasa kwa mfano hapo wakasema bi mkubwa bwana kumbe anataka vijana. Akatokea kijana mwingine ambaye anasema mimi mbona nimetokea kumpenda.
Tafadhali. Hayo tena maruweruwe hayo. Mi huyo huyo nikiona imeshindikana zaidi tayari basi nitarudi. Lakini hapo nitakuwa nimepata wazo la kina sana. Nitaumia ndio kunikimbia kwake, kanikimbia kaniona mimi mzimu. Yeye alivyonikimbia amekosea, yani angekaa chini tu tukazungumza tukaelewana, pengine tungefikia mwafaka.
Haya bwana, basi sawa. Kwa vile umesema utatuambia, utatupa taarifa au ndani ya siku ngapi tena tutatembelea tujue kama amerudi na tujue mwafaka unakuwaje, na hiyo 50,000 itakuwa kama labda itameisha au utaendelea labda utajishikiza vipi, tutajua hapo. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Hii Foxe TV, kila mmoja anapitia katika wakati mgumu. Hii ni Hard Movement kama movement zingine za watu wengine. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika jamii zetu za Kiafrika, sio hili tu, kuna mambo mengi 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 kadhaa kadhaa ambayo watu inawashangaza zaidi.